Ametuhifadhi wote hai, ameweza kutuamsha tukiwa wazima. Kwa utambulisho, nipende kuchukua nafasi kujitambulisha ikiwa kuna watu ambao waliweza kufika jana aidha jioni, pengine wanaweza kawa hanifahamu kwa majina. Naitwa Laurent Juma Maziku. Naitwa Laurent Maziku maarufu. Kwa hiyo ni mwinjilisti kutoka kanisa la Mhama, mkoa wa Geita, wilaya Bukombe, kijiji cha Mhama. Ni mmoja pia wa maafisa katika kamati ya uchapaji. Huo ndio utambulisho kwa ufupi kwa wale ambao jina langu watakuwa hawalifahamu. Somo letu jana, tunaenda hatua kwa hatua, kozi hadi kozi. Unajua siku zote wale ambao tumepita shuleni wako darasa la kwanza hadi la saba, si ndivyo? Kutoka darasa la kwanza yale ambayo yanajifunzwa au vitu vinavyojifunzwa darasa la kwanza haviwezi wakajifunza au darasa la pili vinavyojifunzwa haviwezi kujifunzwa darasa la kwanza. Huwa ni hatua kwanza, wanaanza kidogo, wanapanda, wanaenda darasa la pili, anapanda lenki. Kadri anavyoendelea kupanda lenki ndivyo masomo yanavyozidi kutanuka. Haleluya, watu wa Mungu. Katika mwanzo wa masomo yetu tulianza na vitu vidogo tu, utambulisho tu mdogo wa kuhakikisha kwamba mbele yetu Mungu alituhakikishia kwamba nuru zilizoanza kutolewa tangu mwaka 1844 hazina muda wa ukomo. Na pia tukajifunza, tukaweka msingi hapo au mwanzo. Jana tukaanza kutembea, tulianza kutembea kwa kuangalia ushuhuda ni kitu gani. Awali watu tulikuwa tunaamini kwamba ushuhuda ni roho ya unabii peke yake. Lakini nabii akatuambia kwamba lakini ushuhuda wa Yesu huhusisha karama zote za roho hiyo mngapi? Moja. Kwa hiyo tunapozungumzia ushuhuda wa Yesu tuondoe zana kwamba ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii pekee, tukisiongeze neno pekee. Ila tuseme ushuhuda wa Yesu, malaika alitaja pati au ka kipande ka ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Ndivyo ilivyo kwamba roho ya unabii ni ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Lakini ushuhuda wa Yesu huhusisha karama zote za roho hiyo mungapi? Zote kwa pamoja zinaitwa ushuhuda wa nani? Ushuhuda wa Yesu. Sasa tukathibitishiwa kupitia Mtume Paulo alivyoeleza Wakorinto kuhusu ushuhuda wa Yesu. Lakini pamoja na yale yote tukahakikishiwa kwamba karama hizi zitaendelea hadi kufunga historia ya dunia, hadi kurudi kwa Kristo mara ya pili. Lakini jana tukajifunza tukaona kwamba nabii ambaye tunaona aliandika mara ya mwisho maandishi mengi ambayo leo tunajifunza hapa alikuwa ni Ellen G. White. Lakini pamoja na hayo yote tukaona kwamba Mungu hana kikomo, hajifungi, bado akihitaji kuitumia karama hiyo ambayo zimo na zinaendelea hadi kufunga historia ya dunia, anaweza kufanya hivyo pia. Sasa leo, jana niliahidi kwamba nitawapeni vipimo vinne. Sasa nitahitaji nitaje tu mafungu yaandike. Mwishoni nilisema utaandika mwishoni mwa karatasi kwa sababu ni mafungu kutoka ndani ya maandiko matakatifu Biblia. Utaenda kupita kwa wakati wako, utasoma. Tuukomboe wakati wetu. Basi andika kipimo cha kwanza cha kumtambua nabii wa kweli. Ni andika Yeremia 28 na mstari wa 24. 28 mstari wa 24. Hicho ni kipimo cha kwanza. Utaenda kusoma kwa wakati. Nitanukuu kidogo, utasoma kwa wakati wako ili tuukomboe wakati. Kwa sababu hivyo nilivyoahidi tu kwamba nitavitoa tu pale moja kwa moja ili mtu ataweza kwenda kuvipitia. Amesema kwamba katika Yeremia anazungumzia habari za nabii akitabiri jambo lolote lile na lile alilolisema likatokea, ndipo tuwe na uhakika ya kwamba Mungu amemtuma nabii yule kweli kweli. Lakini kipimo hicho hakitoshi tu, hapa akiishia hapo bado haitoshi. Pia andika Isaya 8 mstari wa 20. Hicho ni kipimo namba 2. Katika vipimo hivi vyote hutegemea Biblia nzima kumtambua nabii wa kweli. Maana Yesu Kristo alitufundisha habari za manabii na jinsi gani alisema yeye, tutaona. Katika kipimo kile namba 2 nilichokitaja pale utakutana na maneno habari ya waende kwa sheria na ushuhuda. Kwa lugha nyingine ni sawa na kusema roho ya manabii huwatii manabii. Lazima waende kwa sheria na nini?
Na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi, kwa maana Mungu ni mmoja na hawezi kupingana. Kipimo namba 3 ni Mathayo 7 fungu la 15. Kipimo namba 3. Vipimo hivi tunavyovitaja ndivyo vinavyotegemea Biblia nzima. Hata umesimama mbele ya watu kutetea vitabu vya karama ya unabii au roho ya unabii, unaweza kuvitetea kwa kutumia mafungu haya na thabiti na kwa uwazi. Na Ellen G. White alishinda katika mafungu haya kwa wasisi walipokuwa wakichunguza karama hii. Mathayo 7 fungu la 15, kipimo namba 3. Pale utakuta maneno ya Mwokozi yamezungumzia habari ya mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo kumbe nabii wa kweli twaweza kumtambua kupitia kazi zake na kupitia yeye je anavyoishi katika kazi zake zile. Kazi za nabii Ellen G. White zilinufaisha kanisa kwa kiwango kikubwa, ambazo zinaendelea kutunufaisha hata sisi wenyewe leo, zikituongoza shuhuda zake hatua kwa hatua, na tukipata mafanikio makubwa kupitia shuhuda hizo. Hivyo basi zilitenda kazi hivyo na zinatenda kazi hivyo, mtawatambua kwa matunda yao. Kipimo namba 4 cha mwisho ni Yohana wa kwanza waraka. Yohana wa kwanza sura ile ya 4 fungu la pili. Sura ya 4 fungu la pili. Pale utakuta habari za maneno ya kwamba kila roho inayokiri na kukubali kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili akazaliwa, hiyo yatokana na nani? Na Mungu. Zijaribuni roho. Haleluya kwa Mungu. Basi hapo utapata kipimo. Vipimo hivi vyote hutegemea Biblia nzima. Tunapozungumzia habari zile, sihitaji kufafanua hayo kwa sababu somo langu haliko katika kuchambua vitu vile kimoja baada ya kingine. Ila somo limelenga kuleta mtiririko wa historia kura ambako watangulizi wetu katika imani walipita na mambo ya msingi ambayo yanaweza kuwa msaada kwetu katika kufunga historia ya dunia wakati wetu. Jana tulisema kwamba sasa baada ya kujifunza kuhusu jinsi kazi ilivyosimikwa mwanzoni, kuna mambo ambayo tunahitaji tuyaangalie. Ipi ilikuwa kazi ya roho ya unabii? Kwa maana jana niligusia habari kwamba tunaona masomo yaliletwa na watu mbalimbali, nuru nyingi zililetwa na watu wengi mbalimbali. Kuna hema takatifu waliichambua vizuri sana. Bado kuna vitu vingi ambavyo tunamwona Haskell na ameandika kitabu cha historia Sabato kinachambua vizuri kabisa Sabato na vitu vingine vingi. Tukaona Jonas Wagon alileta nuru ya kuhesabiwa haki ambayo leo tunatembea kwayo, na mambo mengine mengi tunayotembea kwayo, yote karibu karibu yote yaliletwa na walimu na yakathibitishwa na roho ya unabii. Sasa nipi ilikuwa kazi ya roho ya unabii? Hicho ndicho tunachohitaji tukiangalia. Msomaji wangu, naomba usome kitabu kile, kitabu cha Gospel Workers, naomba usome hapo. Takisoma kwa Kiingereza alafu nitakuwa na fasiri kwa niaba ya wengine wote.
Nasema,
Ndio.
at the point of a place where the
Ukurasa, watajie ukurasa.
Ni ukurasa wa 302. Ukurasa wa 302.
Mwalimu, samahani kidogo. Kwenye Yeremia pale 28 tunaona fungu la 24 alipo.
Hakuna fungu la 24?
Alipo.
14?
14.
Hebu angalia 14.
14 lipo.
Alipo.
24 ndo alipo.
Basi ngoja niliangalie vizuri ili kusudi kuweza kuandika kitu ambacho sije kafanya makosa wakati unapoenda kupitia. Ni katika Yeremia 28 fungu la 9, ndio. Ni fungu la 9. Sorry, sio 24, ni fungu la 9. Nilitaja 24. Basi fungu la 9. Yeremia 28 na mstari ule wa 9.
Ni Gospel Workers ukurasa wake wa 302. Anayeandika anaweza kuandika. Andika Gospel Workers ukurasa wa 302. Kanuni yangu ni ile ile, likusudi watu kutoacha, kwa sababu wengi huwa wanaachwa kwenye wakati wa kuandika. Kwa sababu hiyo unaweza ukakuta unahangaika kuandika fungu, mwalimu anaendelea, kwa sababu tumeshapita katika namna ya uandishi. Tunajua kwamba wakati unapokuwa ukiandika mara nyingi huwa wanapitwa watu wengi kwenye kuandikwa. Sasa nilikuwa kwenye kuandika wanapitwa, basi nilikuwa naomba tuandika Gospel Workers. Kama hauwezi kuandika kwa Kiingereza, andika tu GW Gospel Workers, utaenda kuangalia kwa wakati. Kiswahili watendakazi wa Injili. Andika kwa Kiswahili kama ukiona Kiingereza ni shida, andika kwa Kiswahili watendakazi wa Injili. Baada ya hapo wale ambao wanahitaji, tunahitaji kuorodhesha mafungu yote, naomba uandike kwa uaminifu yote yale ambayo tunalenga kwenda kuiandika. Andika Carpenter Ministry. Asole Carpenter Ministry, no, usiandike Carpenter Ministry. Takwambia ukurasa ule ambao utaweza kuandika. Andika shuhuda ya kwanza. Andika shuhuda ya kwanza. Shuhuda ya kwanza ukurasa wa 87 hadi ukurasa wa 89. Shuhuda ya kwanza ukurasa wa 87 hadi 89. Lakini pia andika life sketches, ndio yale ndizo mada ambazo tutaenda kutembelea. Testimony for the church, maana yake kwa Kiswahili shuhuda kwa kanisa. Yule ambaye pengine Kiingereza anaweza kaleta shida namna kukiandika, andika tu shuhuda kwa kanisa. Ukurasa sio page, mwingine anaweza asielewe page ndio nini. Ukurasa wa 87, ukurasa wa 87 hadi 89. Andika pia life sketches. Sasa kwa Kiswahili hicho ni kwa Kiingereza, kwa Kiswahili andika ramani ya maisha. Kurahisisha. Ramani ya maisha. Ukurasa 125. Umeshamaliza kuandika? Basi msomaji wangu naomba unisomee hapo. Naomba unisomee hapo. Kwenye Gospel Workers watendakazi wa Injili kurasa wake 302, soma kwa Kiingereza. Ehe.
Inasema,
Ndio.
at the point of our faith were thus established,
Hoja za imani zetu ambazo zilianzishwa, ambazo ziliimarishwa,
our feet were placed upon a solid foundation.
Tuliwekwa imara juu ya msingi wetu.
We accepted the truth point by point.
We accepted the truth. Tulikubaliana na ukweli hatua kwa hatua. Aulete nikusaidie tu haraka haraka. Anasema tusikilize kwa makini, tasoma na kufasiri. Anasema hapa kwamba anaeleza ya kwamba hatua kadili, anasema kwamba kwa Kiingereza nitasoma na kufasiri haraka haraka. Anasema kwamba at the points of our faith were established, our feet were placed upon a solid foundation. Anasema kwamba hoja za imani yetu ambazo ziliimarishwa ziliwekwa juu ya miguu yetu iliwekwa juu ya msingi imara. Anasema kwamba we accepted the truth point by point, tulikubaliana na ukweli hoja kwa hoja.
Anasema under the demonstration of the Holy Spirit, chini ya maelekezo ya Roho Mtakatifu. I would have taken off in vision, ningechukuliwa katika maono. Anasema and explanation would be given me, na maelekezo yangetolewa kwangu. I was given illustrations of heavenly things, nilipewa vielelezo vya mambo ya mbinguni. And of a sanctuary, pamoja na patakatifu, so that, ili kwamba we were place where light was shining on us, tuliwekwa katika mahali ambapo nuru ilikuwa iking'aa juu yetu. In clear, katika hali ya wazi, distinct rays, ikiwa na mionzi ya iliyo bayana au iliyo tofauti au inayotenganika moja kwa moja. Yani distinct, yani kitu ambacho kinaonekana kwa mionzi ya wazi. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ya kwamba wakati waasisi wa imani walipokuwa wakichunguza misingi, wakiweka misingi ambayo kwayo leo hii tunatembea na kujifunza mambo haya, maandiko yanasema ya kwamba imani yetu iliimarishwa, hoja kwa hoja iliweza kuimarishwa, na hoja zilipokuwa zikiletwa, nabii anasema ya kwamba yeye kazi ya karama ya unabii, kazi ya karama ya unabii ilikuwa ikifanya kazi kuhakikisha au kuthibitisha kipi ni ukweli na kipi sio ukweli. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Kazi ya roho ya nabii ilifanya kazi kuthibitisha kipi ni ukweli na kipi sio nini? Sio ukweli. Zilikuweko hoja nyingi zilizokuwa zikiletwa maana yake, lakini katika hoja hizo baadhi ya hoja zilizokuwa kimakosa ziliweza kukataliwa. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Sasa hoja hizi zilipokuwa zikiletwa hatua kwa hatua, vitu vilivyokuwa vinatunza hoja zilizothibitishwa na kundi zima na kuhitimishwa kwa pamoja. Kuna mambo yalikuwepo mawazo ya watu kadhaa ambayo yalikuwa ni mawazo yao kama wao yaliyokuwa kimakosa. Ndio maana mtu mwingine anaweza kukunukulia pioneer, anaeleza jambo fulani ambalo liko kimakosa. Tuko pamoja? Sasa sio kila pioneer, kuna vitu ambavyo vilikuwa watu walikuwa na maoni yenye makosa ambayo yalikaliwa, yalipokuwa yakikaliwa, kuna vitu ambavyo kuna magazeti waliokuwa wakitunza hoja zilizothibitishwa kwa uthibitisho wa moja kwa moja kutoka mbinguni vikaidhinishwa, na hapo waliweza kuzitunza vile vitu ili kusudi viweze kutufikia mimi na wewe, ili kusudi siku hizi za mwisho tusije tukapotoshwa mimi na wewe. Hoja zote ambazo kwamba watu walikuwa hawajazijua zinapatikana humo. Sijui kama kungelikuwa na hoja ya meza ya Bwana, tafuta humo. Kama kulikuwa na swala lolote, maswala yote, mambo, kesi nyingi ambazo leo hii sisi tulikuwa nazo huku zimeshatunzwa huko, na tukiyapata mambo hayo tutajawa furaha kubwa. Hata masomo yote haya, namshukuru sana mwalimu aliyetangulia kwa sababu tunajifunza mambo haya. Vitu vyote mle vimo mle, wameshatunza mambo yote, waliyatunza wakaandika katika kuchambua moja kwa moja baada ya kengine, na wakayahifadhi mule, lakini hayana wasomaji kwa sababu watu fulani ambao sitaki kusema waliamua kuyaficha, wakayatunza tu kama walivyokuwa wameficha shuhuda kwa kanisa. Lakini Mungu amevileta. Haleluya. Mungu katika siku hizi za mwisho amefanya nini? Amevileta. Leo hizi shuhuda tunazo na tena zimetafsiriwa kwa nini? Kwa Kiswahili, si ndivyo? Sasa vitu hivi vilikuwa vimetunzwa mule, hoja zote ziko mule. Sasa leo ninahitaji tuangalie ni sehemu gani ambapo walifanya kazi ya kuweza kutunza. Sio kila anayeitwa pioneer. Ndio maana mtu mwingine anaweza kukuletea swala la pioneer. Tuwe makini. Lakini tunahitaji tuangalie sasa sehemu kule ambako hoja za msingi ziliweza kutunzwa. Maana watu kipindi kile kila mmoja walikuwa na maoni yao. Lakini maoni yale yaliyokuwa ambayo hayakuwa sahihi yaliweza kuwekwa pembeni. Kundi zima lilikaa kuthibitisha ukweli, na nuru ilitoka mbinguni kuthibitisha hiki ni ukweli, hiki sio ukweli, kiliwekwa pembeni. Na nabii aliagiza kwamba yote mambo ambayo hayapatani na haki hayapaswi kuandikwa katika magazeti yetu. Haleluya kwa Mungu.
Amina.
Sasa tunahitaji tuangalie, yapo magazeti ambayo kwayo waliweza kutunza hoja, ziliweza kutunzwa. Sasa hivyo vitu tunahitaji tuvilete leo ili kusudi watu watambue na kujua kwamba kumbe wapi ambapo tunaweza tukapata kimbilio letu la kurudi nyuma kuangalia, kwa sababu jambo moja, Kwa nini? Kabla hatujasoma pale, nahitaji tusome hapa. Andika, mtu anayeandika hii hatukuitaja, ila imeona Mungu ameona vema tuweze kuliona hili nalo kabla hatujaenda pale. Ni katika kitabu hiki cha Mashauri juu ya Uandishi na Wahariri, sura yake ya 3 ukurasa wa 31 aya ile ya pili, andika. Na kwa aya ile 31 aya ile ya pili na 32 aya ile ya pili. Naomba uviandike hivyo vitu vya msingi ili kusudi kuona nabii alielekeza kwamba sisi ambao sasa tunaishi katika wakati huu tufanyeje tupate kimbilio salama ili tusipotoshwe katika siku hizi za mwisho. Nitatolea mfano. Nilikuwepo watu waliokuwa na zana ya kupinga ubatizo wa mara tatu katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hilo lilijadiliwa na likahitimishwa kwamba tunabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho namna gani? Mtakatifu, likatunzwa na yameshahifadhiwa tu. Lakini leo tunaweza tukapasua vichwa tukahangaika, lakini vitu vyote vilimalizwa enzi zile vizuri kabisa. Sasa zilikuwepo watu waliokuwa na zana zile, utakuta kwamba kwa vile ile zana inakuwa mahali fulani, mtu anaweza kanukuu mazingira fulani akasema naona hata paenea hapa walifanya, kumbe ananukuu. Nabii amezungumza kwenye selected message, anaweza kanukuu kitu cha kile ambacho cha mtu fulani kilichokuwa kimekosa. Rudi kwenye masomo ya pamoja yaliyojadiliwa, nuru zilizokuwa zimejadiliwa na kuthibitishwa na kundi zima na kwa uthibitisho wa moja kwa moja kutoka mbinguni kupitia roho ya nini? Karama ya unabii. Nitasoma, tusikilize kwa makini. Amesema nabii hapa, ninasoma na nukuu: wakati mamlaka ya Mungu inaposhuhudia kipi ni ukweli, ukweli huo utasimama milele kama ukweli. Wakati mamlaka ya Mungu inaposhuhudia kipi ni ukweli, ukweli huo utasimama kama ukweli, utasimama kuwa ni ukweli milele. Anasema hakuna mawazo yanayofuata yaliyo kinyume na nuru ambayo Mungu ameitoa yanayotakiwa yakaribishwe. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Wakati nabii anatoa matangazo kwa kanisa, akilitolea tangazo kanisa, anatutolea tangazo sisi pia siku hizi. Sasa tumsikilize nabii kwa makini. Anasema ya kwamba kila ambacho kilichunguzwa na kundi lote na kuthibitishwa na kutunzwa katika kumbukumbu ya pamoja iliyokuwa inatunza kweli za msingi, wakati hoja hizo zinapokuwa zimehifadhiwa mure, ameonya ya kwamba isije ikaja hoja nyingine ambayo inapingana na uthibitisho uliokwisha tolewa na uchunguzi uliofanywa na ukathibitishwa na Mungu kuwa ndio ukweli, ambayo tunatakiwa tuikaribishe. Anasema hivi nabii, watu watainuka na fafanuzi za maandiko ambazo kwao ni ukweli, lakini ambazo sio ukweli. Nabii anasema kuna watu katika siku za mwisho hizi watainuka na ufafanuzi za maandiko ambazo kwao ni ukweli, kwao ni nini? Lakini ambazo kumbe sio ukweli. Anasema hivi, ukweli wa wakati huu Mungu ametupatia kama msingi kwa imani yetu. Yeye mwenyewe ametufundisha kipi ni ukweli. Mtu atainuka bado na mwingine wakiwa na nuru mpya ambayo inapinga nuru ambayo Mungu ameitoa chini ya maelekezo ya Roho wake Mtakatifu. Oh. Katika nyakati hizi ili kuweza kupata usalama, sasa nini cha kufanya? Hapa katika maelezo yale anasema hebu watangulizi waonyeshe kipi ni ukweli. Akasema nabii hivi, tusiyapokee maneno ya wale wanaokuja na ujumbe ambao unapinga hoja maalum za imani yetu. Wanakusanya pamoja mafungu ya maandiko na kuyarundika kama ushahidi unaozunguka nadharia zao ambazo wamezitetea. Hili limekuwa likifanywa zaidi na zaidi tena wakati wa miaka 50 iliyopita, na wakati maandiko yanatakiwa yaheshimiwe matumizi yake. Kama matumizi hayo yanaondoa nguzo moja kutoka kwenye msingi ambao Mungu ameuthibitisha au ameuzinisha miaka hii 50 iliyopita, ni kosa kubwa. Anasema ya kwamba anayefanya matumizi hayo hajui maelezo ya kutisha ya Roho Mtakatifu ambaye alitoa nguvu na msukumo kwa jumbe zilizopita ambazo zimewaijia watu wetu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Anayefanya mafafanuzi haya ni kwa sababu hajui maelekezo ya kutisha ya Roho Mtakatifu ambayo yalitolewa wakati wakiwa wanakaa kujadili kweli, kuweka msingi ambao utatuongoza hadi kufunga historia ya dunia. Sasa Usalama wetu sisi kama kanisa katika siku hizi za mwisho ambalo Mungu ameona vema atuelekeze wapi ambapo tutapata usalama wetu, ndicho hichi ambacho nabii amesema ya kwamba hebu kile ambacho kilielekezwa na walikaa wakakijadili, tunapaswa tuzingatie humo, tutapata usalama salama, tutapata usalama mkubwa katika nyakati hizi za hatari. Na katika hili tunamalizia na aya moja hii hapa. Tunamalizia na haya. Sasa sikiliza, wapi sasa tunahitaji tuangalie sasa wapi ambapo maandishi ya wasisi yale ya haki, yale yaliyokuwa sahihi yalihifadhiwa. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Yalitunzwa kwenye vitu hivi hapa. Tusikilize kwa makini. Naomba anayeandika aandike Ellen G. White, Mashauri juu ya Waandishi na Wahariri, katika sura ile hii ya 3. Ukurasa tunaoenda kusoma ni wa 28 hadi 30, tutaenda hadi 32. Unasoma yote, habari hizo ziko pale pote pameelezwa.
Taratibu basi. Taratibu.
Na katika Review and Herald Ellen G. White, taratibu.
Mwinjilisti.
Haya, narudia, andika Mashauri juu ya Waandishi na Wahariri, Mashauri juu ya Waandishi na Wahariri, sura ya 3 ukurasa wa 28 hadi 32. Narudia, Mashauri juu ya Waandishi na Wahariri, sura ya 3 ukurasa wa 28 aya ya kwanza. Tunaweza kusoma pale na kuendelea hadi ukurasa wa 32. Pia andika RH. RH si wote tunaifahamu, huwa ni Review and Herald. Hata wale ambao hawakubahatika kupita kwenye madarasa kule, nafikiri akisikia Review and Herald anaelewa tu moja kwa moja, japokuwa akiona ilivyoandikwa kuisoma inaweza kawa shida, ila kwa kuisikia ameshaielewa sana. Ila andika tu RH, Review and Herald, Review and Herald, Mei 25, 1905. Na pia hiyo Life Sketches ukurasa 195, 196. Narudia, Life Sketches, Review and Herald, Mei 25, 1905. Kuna Life Sketches ukurasa wa 195 na 196. Halafu mtapokea nguvu Agosti 8. Mtapokea nguvu Agosti 8. Tusikilize.
Hiyo ni ya Kiswahili ya Kiingereza.
Karama ya unabii tumeona katika historia yake kwamba ilikuwa inafanya kazi ya kuthibitisha kweli zote zilizokuwa zikiletwa na wasisi. Kumbe kweli hizi tunazojifunza leo, tusijenge zana ya kwamba zililetwa kwa nabii, nyingi zililetwa kwa watu wa kawaida, ambapo karama ya unabii nayo ilifanya kazi yake. Mambo mengine pia mengi ambayo nabii alifunuliwa kwenye maono na ndoto. Tulisema jana hivi, katika maisha yake Ellen G. White amepokea maono na ndoto takriban 2000. Lakini mambo mengi mengine zikiwa zinalenga kuwaonya watu binafsi, zikiwa zimelenga kuwaonya wanaokosea, zikiwa zimelenga kuwaonya wanaofundisha udanganyifu, zikiwa zimelenga mambo mengi sana. Sasa kazi kubwa ya karama ya unabii ilikuwa ni kuthibitisha, ilifanya kazi ya kuthibitisha kweli zote zilizoletwa na kufunuliwa ukweli wote kwamba huu ndivyo ulivyo na kuuandika. Na nabii Ellen G. White ametoa maelezo mengi na kuandika vitu vingi, lakini mengi ya vitu vingi ya vitu ambavyo tunasimamia leo viliweza kuletwa na watu wa kawaida, na sasa tunasimama kama nguzo za imani yetu au misingi katika imani yetu. Sikiliza kwa makini, wapi ambapo tunaweza tukapata mada zote ambapo hatutaweza kudanganywa kwa urahisi Hapa tusikilize, nitasoma ile niliyokwisha kuitaja, nitasoma tena na tena. Nimekuwa nikionyeshwa kwamba uzoefu wa maarifa uliopita ya watu wa Mungu yasihesabiwe kama kweli mfu. Anasema tusifundishe kumbukumbu ya uzoefu wa maarifa haya kama tungefundisha habari za miaka iliyopita. Nabii anaonya ya kwamba uzoefu, ameonyeshwa tena na tena kwamba uzoefu wa maarifa ulio ya watu wa Mungu ambao umepita isije zikahesabiwa kwamba hizi ni kweli mfu au zilizopitwa wakati. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Na anaendelea anasema nabii hapa, Mungu amenipatia nuru kuhusu magazeti yetu ya vipindi periodicals. Naomba hapa uzingatie. Mungu amenipatia nuru kuhusu magazeti yetu ya vipindi periodicals. Ni ipi? Amesema kwamba waliokufa wanatakiwa wazungumze kivipi? Kazi zao zitawafuata. Kwamba waliokufa wanatakiwa wazungumze, sio kwamba wafu wanajua kinachofanya nini kinachoendelea. Ila nabii anasema kivipi? Amesema hivi, kazi zao zitawafuata ingawa wamesharara. Mpaka sasa unaweza kuendelea watangulizi au watu ambao walisimamia kweli kama kina Hiram Edison walioleta habari hizi ambazo leo tunajifunza, wanaweza kuendelea kuzungumza, kutufundisha. Hiram Edison anaweza kuendelea kutufundisha mpaka sasa hivi. Kwa kupitia nini? Amesema, sikiliza. Anasema hivi, tunatakiwa kuyarudia maneno ya waanzilishi katika kazi yetu ambao walijua ni ipi gharama ya kuchunguza ukweli kama hazina iliyostirika, ambao walishughulika kuweka msingi wa kazi yetu. Walisukumwa mbele hatua kwa hatua chini ya mvuto wa Roho wa Mungu. Mmoja baada ya mwingine watangulizi hao wanapita. Neno nililopewa ni vile ambavyo watu hao wameviandika wakati uliopita na vizalishwe tena. Na katika The Signs of the Times, mada zisiwe ndefu au chapisho laini. Msijaribu kurundika kila jambo kwenye idadi moja ya karatasi. Chapisho na liwe zuri na la bidii. Maarifa hai na yawekwe kwenye karatasi. Wachache bado wanaishi ambao walipitia uzoefu walioupata katika uanzishwaji wa ukweli huu. Kwa neema Mungu ameyahifadhi maisha yao kwa kurudia rudia hadi mwisho wa uzoefu wa maisha yao ambayo wameyapitia kama alivyofanya Mtume Yohana hadi mwisho kabisa wa maisha yake. Na viwango vya waandishi hawa ambao wameanguka katika mauti vinatakiwa kuzungumza kwa kuchapishwa tena maandishi yao, kwamba tunatakiwa tushughulishe mbongo zetu na akili zetu kurudia tena kile ambacho kilisimamiwa kwa njia ya kuchapishwa maandishi yao, wazungumze kupitia maandishi yao. Anasema nimeelekezwa kwamba sauti zao hizo zisikilizwe. Wanapaswa kutoa ushuhuda wao, kipi kinasimama kuwa ukweli wakati huu. Hawa wanatakiwa watoe ushuhuda wao, kipi kinatakiwa kusimama kama ukweli wakati namna gani?
Wakati huu.
Wakati huu. Sasa naomba sasa tuangalie hizi periodical. Alipokuwa anazungumzia periodicals, magazeti ya vipindi, mwingine anaweza kujiuliza magazeti ya vipindi ndio yamekaaje? Ndio kitu gani hicho? Sawa? Ndimo mule mahali ambamo nabii ameelekeza kwamba nuru Bwana aliyonipa kuhusu periodicals zetu, magazeti yetu ya vipindi, ambamo hoja zilizokubaliwa na kuthibitishwa zilitunzwa, ambazo kwazo zinaweza zikatusaidia kutulinda katika nyakati hizi za hatari. Naomba tusikilize. Mojawapo ya magazeti haya ya vipindi, kulikuwa na magazeti yafuatayo. Kulikuwa na The Signs of the Time, kwamba ila tumeshamaliza kuyaandika mengine, maana nimeshawatajia kurasa, mtaenda kuzipitia tu, mtakuta hapo maandishi yale ambayo ninaenda kuyasoma hapa, mtayasoma kwa wakati pale. Tunayanukuu. Ukitaka kuthibitisha unaenda kufungua moja kwa moja katika ukurasa uliopewa, unathibitisha mwenyewe. Lakini pia tukumbuke kwamba hebu tuwe watu wenye bidii katika kusoma, sio kukaa. Tujishughulishe sana kufuatilia maandiko matakatifu. Huo ndio uhai wetu. Haleluya, watu wa Mungu. Huo ndio uhai wetu. Tusikae kivivu, bali tumuombe Mungu atuondolee uvivu na hatimaye tujishughulishe sana kusoma maandiko. Kwa hiyo ukihitaji kwenda kuthibitisha katika yote ambayo tunapitia hapa, unaweza kwenda kufungua katika kurasa zile ambazo umepewa, Maana niliamua kuchapishwa na kutunzwa na maelekezo yote yakatolewa ili kusudi mtu akihitaji kwenda kutoa kurasa, ndio sababu ya kutoa kurasa. Ila kama kuna mtu anayo hapo hapo ya Kiingereza kwenye simu, wala ambao wana simu kubwa, maana magombo mengine hatuko nayo, ila yako katika wengine wanayo kwenye simu, basi hapo hapo unaweza ukafungua ukawa unafuatisha wakati tunaendelea kusoma hapa. Anasema kwamba nuru na mafundisho ya kweli na fafanuzi sahihi za maandiko zilizokuwa zinaletwa na karama mbalimbali na kujadiliwa na kuthibitishwa na kundi zima la Waadventista wa Sabato wa awali, na kwa uthibitisho wa moja kwa moja kutoka mbinguni kupitia kipawa au karama ya unabii iliyokuwa ndani ya Dada White. Shuhuda hizi zilikuwa zinahifadhiwa katika magazeti mbalimbali kama vile gazeti la The Advent Review and Sabbath Herald. Unaweza ukaandika pale, kulikuwa gazeti la Advent Review and Sabbath Herald ambalo lina magombo 27 kwa ujumla. Narudia, The Advent Review and Sabbath Herald, Advent Review and Sabbath Herald. Hapo ndipo nabii anasema Bwana amenipa nuru kuhusu periodicals zetu, magazeti ya vipindi. Advent Review and Sabbath Herald. Mure utakuta hoja zote nyingi, hoja za patakatifu, hoja zingine mbalimbali, hata katika unabii, fafanuzi mbalimbali za nabii zote ambazo kwamba zilikuwa zimeleta shida hapo zamani, tulikuwa hatujawahi kufikia ujuzi kamili wa mambo hayo yote. Walikuwepo akina James White, wanafunzi waangalifu wa unabii, waliweza kuchunguza na kuchunguza na hatimaye kweli zile zote zilikuja kuthibitishwa. Kwa hiyo kupata mafundisho yao na mada zote zilizothibitishwa na kundi zima utayapata katika periodicals kama tulivyoelekezwa. Periodicals ya kwanza hii hapa tutamuona nabii anavyoizungumzia ni Advent Review and Sabbath Herald.
Kiswahili
Tutaiona. Nirudie.
kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili ni marudio, review ni kupitia mapitio ya ujio pamoja na mapambazuko ya Sabato. Mapitio ya ujio pamoja na pambazuko la Sabato au ufunuo kuhusu dalili za kuhusu Sabato, mapambazuko ya Sabato. Kulikuwa na The Signs of the Times Kiswahili. Kiswahili kwa wale ambao ni Waswahili wenzetu, Watanzania wenzetu. Unaposikia The Signs of the Times maana yake dalili za nyakati. Dalili za nyakati. Alafu kuna Advent Review, mapitio ya ujio. Halafu kulikuwa na gazeti moja linaitwa Sentinel, amelizungumzia sana nabii katika shuhuda yake, kama shuhuda ya nane hivi. Na shuhuda ya kwanza amegusia Sentinel. Sentinel, hili lilikuwa mulinzi, tafasiri yake kwa Kiswahili mulinzi. Mule utakuta mada zote nyingi zimeweza kuhifadhiwa na kutunzwa pale, ila zilifichwa. Sasa kwa vile zilikuwa zimefichwa, sisi nasi siku hizi za mwisho Mungu analenga kuliunganisha kundi lake kuwa kitu kingapi? Kimoja, kuwa na uelewa mungapi? Moja. Ndio maana Mungu amekusudia kuyafichua. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio maana Mungu amekusudia kuyafichua pamoja na mengineyo. Sasa ninahitaji tuangalie hapa kwamba ili kutoka magazeti ilihifadhiwa katika magazeti hayo ili kwa ya vipindi, ili kusudi ziweze kutawanywa, yalifanywa kazi ya kutawanywa pia magazeti hayo, na pia ziweze kuvifikia vizazi vijavyo vya Waadventista wa Sabato duniani, na ili kusudi viweze kutufikia sisi huku. Sasa tusikilize hapa, tusikilize uchapaji wa shuhuda zilizothibitishwa na Mungu zilianza katika sura inaenda kumalizia, muda wangu nao ukiwa unasonga, alafu niachie muda mfupi wa kuuliza swali. Hiyo ni kengele ya kwanza. Sasa kengele hiyo ya kwanza nitaitumia vizuri kumalizia hapa. Tusikilize kwa makini. Nabii anazungumzia jinsi walivyohangaika kuchapa magazeti haya. Naomba tumsikilize Nabii Ellen G. White wakiwa na mume wake. Alipotoka kwenye maono nabii muda mfupi, alimwambia mume wake ujumbe huu hapa. Katika Life Sketches, ramani ya maisha, ukurasa 125, anasema hivi. Kama hiyo hatukuitaja, kama mtakumbuka, kama tuliitaja au hatukuitaja, basi unaweza ukaiandika tena. Kama ni 125 Life Sketches. Hatukuiandika? Tuliandika. Basi nitaisoma. Anasema baada ya kutoka katika maono, Pengine kurasa inaweza zikawa uliandika ile iliyozungumzia kwamba nabii alikuwa anathibitisha kila nuru iliyokuwa inatolewa, kwamba anakosoa makosa, anathibitisha ukweli. Hiyo ukurasa huu ni mwingine, ni 302, ila hii tunasoma 125. Kwa hiyo ni hiyo hiyo Life Sketches, unaweza ukaongeza pale ukurasa huu kwa ajili ya kuyapata maelezo haya ninayosoma. Anasema hivi: baada ya kutoka katika maono, nilimwambia mme wangu, nina ujumbe kwa ajili yako. Unapaswa kuanza kuchapa vijuzuu kuwatumia watu. Mwanzoni viwe vichache, lakini kadiri wanavyosoma watakutumia fedha ya kuchapisha na itafaulu tangu mwanzo. Nilionyeshwa kuwa mwanzo huo mdogo utakuwa kama moto wa nuru uliozunguka dunia kwa uwazi. Sasa naendelea hapa nabii kuirejelea historia ya periodical. Tusikilize kwa makini. Shuhuda, ninaingia kwenye shuhuda. Wakati tukiishi mahali hapa, mume wangu alivutiwa kwamba ni jukumu lake kuandika na kuchapisha ukweli wa leo. Alitiwa moyo sana na kubarikiwa kwa kadri alivyoamua kufanya hivyo. Lakini tena akaingiwa na mashaka na kuchanganyikiwa, kwani hakuwa na pesa. Kulikuwa na ndugu ambao walikuwa na mali, lakini walichagua kuishikilia. Baadaye alikata tamaa na kuamua kutafuta uwanja ili akate nyasi. Anasema alipotoka nje ya nyumba, ule mzigo uliniangukia ukanifunika nikazimia. Anasema maombi yalitolewa kwa ajili yangu na nikabarikiwa kutoka kwenye maono. Niliona kwamba Bwana alikuwa amembariki na kumtia nguvu mume wangu kufanya kazi shambani kwa mwaka mmoja uliopita, kwamba alikuwa ametumia vizuri mali aliyopata, kazi aliyopata, na kwamba angepata mara 100 maishani mwake, na ikiwa mwaminifu tuzo kubwa katika ufalme wa Mungu. Lakini Bwana hatampa sasa nguvu ya kufanya kazi shambani, kwani alikuwa na kazi nyingine kwa ajili yake, kwamba lazima tembee nje kwa imani na aandike na atangaze ukweli wa sasa. Mara moja akaanza kuandika, na alipofika kwenye aya ngumu, tulimwomba Bwana atupe maana halisi ya neno lake. Alipofika kwenye aya ngumu, walimuomba Bwana ili awape maana halisi ya nini? Ya neno lake. Sasa anasema mwanzo wa kazi hii ya uchapishaji, hatukuacha kazi zetu katika kuhubiri ukweli, lakini tulisafiri kutoka mahali hadi mahali kutangaza mafundisho ambayo yalileta nuru kubwa na fursa kwetu kutia moyo waumini, kurekebisha makosa na kuweka mambo sawa kanisani, ili kuendeleza shughuli ya kuchapisha na wakati huo huo kuendeleza na kazi zetu kanisani, kuendeleza na kazi zetu katika sehemu tofauti za maeneo ya kazi. Na magazeti haya yalikuwa yakihamishwa mara kwa mara kwenda sehemu mbalimbali. Mnamo 1850, sikiliza, gazeti lililotolewa huko Paris Maine hapa liliongezwa na jina lake likabadilishwa kuwa lile linalotumika sasa, The Advent Review and Sabbath Herald. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema The Advent Review and Sabbath Herald. Marafiki wa kazi walikuwa wachache kwa idadi na masikini katika utajiri wa ulimwengu, na bado tulilazimika kupambana na umasikini na kukata tamaa kukubwa. Kazi nyingi, masumbufu na wasiwasi, ukosefu wa chakula kizuri chenye lishe na kuambukizwa na baridi katika safari zetu ndefu za msimu wa baridi yalikuwa ni mambo mengi sana kwa mme wangu, naye akazama chini ya mzigo huo. Alikuwa dhaifu sana kiasi kwamba hakuweza kutembea hadi ofisi ya uchapishaji. Imani yetu ilijaribiwa sana. Tulikuwa tumevumilia kwa hiari suruba, shida na mateso, lakini nia zetu zilitafasiriwa vibaya na tulichukuliwa katika hali ya kutokuaminika na wivu. Wachache wale ambao walikuwa tumeteseka nao waliweza kuthamini juhudi zetu. Tulikuwa tumesumbuliwa sana kiasi cha kushindwa kulala au kupumzika. Sasa saa ambazo tulipaswa kuburudishwa na usingizi mara nyingi zilitumika kujibu barua ndefu zilizosababishwa na wivu, na masaa mengi wakati wengine wakiwa wamelala tuliyatumia katika machozi yenye maumivu na kuomboleza mbele za Bwana. Mwishowe mme wangu alisema, mke wangu, haina maana kujaribu kujitahidi tena. Vitu hivi vinaniponda ponda na hivi punde vitanibeba kwenda kaburini. Siwezi kwenda mbali zaidi. Nimeandika tangazo kwenye gazeti kwamba sitachapisha tena. Alipotoka mlangoni kuipeleka kwenye ofisi ya uchapishaji nilizimia. Alirudi na kuniombea. Sara yake ilijibiwa nikafarijika. Asubuhi iliyofuata, muda wetu, najitahidi sana kuwa mwaminifu katika muda. Utakuja nimalizie hapa alafu niruhusu basi ni kwa ufupi tutakuja tuiendeleze habari hiyo kuhusu jinsi magazeti ya vipindi yalivyokuwa yakichapishwa chini ya mazingira magumu ya tabu.
Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo hizi kweli ambazo kwazo tunaweza kupata hoja nyingi na mafundisho mengi tuyapate katika magazeti hayo. Mtu asije akakuletea jambo lingine lolote kando na vitu vile ambavyo vilikuwa vimejadiliwa na kuthibitishwa na kundi zima. Vipo vitabu vilivyokuwa vimethibitishwa na kundi zima, tutaenda kuviona mbele ya safari ya masomo yetu katika historia hii ambayo nabii alivithibitisha moja kwa moja kama karama ya unabii ambayo ilikuwa inafanya kazi ya kuthibitisha. Hiyo ndiyo historia yake katika shuhuda ya roho ya unabii, kwamba ilikuwa inafanya kazi kuthibitisha kweli zote ambazo zilikuwa zinaletwa. Tutaona vitabu vilivyothibitishwa, magazeti yaliyothibitishwa. Kwa hiyo mtu asije akaleta jambo lingine lolote la mtu binafsi ambalo ni la yeye binafsi, ambalo lilikuwa halijajadiliwa bado na kuthibitishwa na kundi zima na kutunzwa kwenye magazeti ya pamoja, au kitabu cha mtu mwingine binafsi ambacho hakikuthibitishwa na kuidhinishwa na kutumiwa na Waadventista wa awali. Basi hadi kufikia pale, nipende kuishia hapo kwa leo. Tutapata mwendelezo, tunajongea kuelekea kwenye kiini, lakini kadri tunavyosogea tunapanda renki, tutakuwa tunapanda renki mpaka tutafikia kwenye kiini cha somo letu hili ambalo limekusudiwa kuwepo katika kambi hili. Basi Mungu awabariki, na nimwachie mwenyekiti aweze kuzungumza machache, ikiwa aidha kutakuwa na muda wa kuweza kuulizwa maswali ambayo pengine anaweza kutunzwa yatajibiwa. Basi karibu.